Mzee. Nashangaa toka umenipa yale maji, yani nimehisi maji tofauti katika mwili wangu.
Kweli kabisa.
Maji sio umeweka nini?
Mume wangu, nilienda kwa mtaalamu kuleta dawa, ndio maana nakupa haya maji tusaidie tupate watoto. Wewe uko unataka mtoto lakini wewe au?
Umeenda kwa mganga ina maana, si ndio?
Si ndio mimi tupate mtoto mume wangu, lakini mimi sijafanya makosa, lakini ndio nilikuwa nataka hicho.
Wewe shida yako unataka uniue, si ndio?
Sio kukuua.
Baada ya kuona ndio matatizo na wewe uende kwa mganga ili uniue.
Hapana.
Hebu toka hapa.
Sio hivyo.
Oh.
Karibu mume wangu.
Wow, nimechoka kweli kweli sasa shughuli. Habari na habari mpya. Kwanza nimekuletea kitu hichi hapa.
Asante.
Eh, bwana.
Basi nikaa hapa tunataka tukae tuongee. Maana unasikia mcheka sana. Niambie.
Ni kuchoka tu. Si unajua tena mashughuli yetu haya kuunga unga. Kikili za mjini kule na nini eh? Ndio hivyo bwana. Mimi hapa sielewi.
Mume wangu. Nilikuwa nakwambia kitu kwamba mimi sasa hivi mabadiliko katika mwili wangu. Yaani nahisi kama yaani nina ujauzito.
We. Hey. Anko, anko.
Marhaba.
Anko, taarifa njema.
Eh?
Taarifa njema nimekuja.
Kunani? Kunani?
Mtoto kabeba.
Eh. Kitu kimejibu.
Bingo. Anko, nakwambia mimi ndio unaona
Nilikuwa nakushauri kila siku pa pa mkuu. Pa pa mkuu.
wa sababu ndio tiki sasa anko.
Sasa ndio mambo. Eh?
Anko sasa hivi mambo safi sasa hivi.
Sasa baba mtu.
Ndio ile baba ndio hivyo baba lao.
Eh. Kama wa kiume tutamwita baba nani?
Ah, kama kiume wa Monja boy.
Baba Monja. Monja. Ya. Kama wa kike mwana miela.
Kwa kike.
Eh.
Bwana mi.
Mwana mihela.
Bwana mi kama hivyo.
Sasa sasa safari hii mjomba.
Mambo ndio hayo sasa uko unazidi tu.
Mjomba safari lazima nitoe kofia.
Ewa. Ni mambo ndio hayo.
Sasa mjomba, karibu nani? Ingie.
Ndiye.
Ila nimekumbuka. Aisha unajua alienda kuchota maji mtoni mpaka saizi hivi hajarudi.
Aisha.
Aisha. Toka mchana hivi kaenda kuchota maji muda mrefu sana mpaka sasa hajarudi.
Tatizo hili.
Sasa ngoja. Unaona kile sasa hivi.
Ilikuwa kuna shughuli zangu.
Unajua nini mjomba? Ngoja mimi niende mtoni nikajaribu tena kumtafuta.
Akamcheki, si ndio?
Unajua tena wanawake hawa, watoto wa kike hawa.
Ah, kweli bwana shida.
Inaweza kawa tatizo. Sasa kwa sababu unaenda huko.
Inawezekana labda kaenda kule Tanzania.
Mosha. Chukua daftari, Mosha anakuja.
Tupie tuko hapo ndani hata nani.
Hawezi kuchukua mtu. Twende kwa sababu wewe unaelekea huko.
Hawezi kuchukua Basi twende tu huko.
Twende. Aisha. Huyu kaenda wapi tena? Aisha. Aisha. Kaelekea wapi tena huyu? Au tukashaanza mambo ya kichinga kichinga ni. Subiri ngoja nikamtafute kwanza huko mitaani. Ananitisha mimi ndo mwanaume mzima leo najitisha ndo mimi. Sasa mjomba, najua nini? Sawa. Najua nini mjomba? Kazangu nyumbani nimekuja hapa. Kama unavyojua. Imepita miezi 4 Aisha haonekani. Na katika hali ya kawaida lazima mtu uwe una huzuni sana. Sababu ndio hivyo wazazi wao waliniachia mimi, ndio mjomba. Na kama unavyojua mjomba ni mama.
Kweli.
Kwa hiyo baada ya hii miezi minne nimekaa nimefikiria nikaona ni heri niende kwa mtaalamu.
Ni kweli.
Niende kwa mtaalamu nikapate jawabu la mwisho.
Yeah.
Kwa sababu haiwezekani. Mimi swali langu najiuliza kila, kwa nini apotee yeye? Kwa nini asipotee mwingine? Ndio swali langu mimi kila siku, kwa nini?
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi jibu langu la mwisho naenda kwa mganga.
Uende ukaangalie, si ndio?
Kwa waganga hawa akaangalia kwenye vioo mle aone.
Naona. Inawezekana kumbe katua kwenye sinki huko watu hatujui kuwekalo kukaekwa huko.
Na watu hatujui Kakaa kwa miezi minne leo sijui ameipata wapi.
Miezi minne. Ndio hapo sasa na chakula nacho.
Chakula nacho mtihani kweli. Maana kuna wengine hapa tukikaa tu saa moja njaa. Sasa yeye huko sijui anakula nini.
Kama mimi hapa nusu saa tu hapa nakuta nishagaa
Kitu tumbo halina kitu. Bora tukiwa mjamzito kidogo na nini mtoto
au kama wife hapo.
Njaa huyo haiumi hata kidogo. Jamani. Sasa mimi mjomba, ngoja niende nyumbani nikajiandae niende kwa mtaalamu.
Haya bwana. Sasa safari njema bwana.
Haya.
Basi tutajulishana namna itakavyo.
Hamna shida, hamna shida.
Karibu sana mjomba.
Sawa.
Asante.
Ah, kweli.
Karibu sana.
Nitakuja siku nyingine mkipika ubwabwa.
Wewe.
Ah.
Mwanangu. Sijaona uzito.
Oh baba wewe sio poa.
Sijaona.
Yaani hapa ni kama Simba ameshinda.
Sijaona. Sijaona. Sijaona.
Unajua kama Simba ameshinda hiyo.
Au sijaona. Tia uzito.
Tumepiga tu hizi tatu kwa hiki.
Tena sikia.
Wife amebeba.
Amebeba.
Amebeba kitu.
Acha masiara mwanangu.
Kitu sasa hivi tu ni
So poa.
kitu hicho ndio baba. Unasema nini? Nani bwana? Aisha amepotea.
We. Alafu nilikuwa nampenda ujue.
Sema sikia mwanangu.
Kapoteaje?
Mimi mwenyewe sielewi, nasikia ameenda tu mtoni huko na nini?
Acha tutamtafuta mwanangu.
Oh, amejisapia kabisa.
Wa mwanangu unasikia hiyo mwanangu
Au sio?
Tutakusaidia mwanangu.
tunashirikiana ili
Tufanyeni hivyo bana, shemeji
Sema nini mwanangu?
kumsaidia yeye.
yangu apatikane.
Twende mwanangu tukamchekeshe.
Ah, au sio? Ila furaha iko pale pale baba, ni hamna kitu hiyo.
Au sio?
Sasa hizi mganga. Pole na majukumu. Sasa mtaalamu samani. Nimekuja hapa nilikuwa na shida kidogo. Shida. Najua kwako itakuwa ni shida kidogo, lakini kwa sisi ambao kazi zetu ni za kawaida hizi, macho yetu sisi yanaona tu vitu vya kawaida, ni ngumu sana kusema hichi kitu ni cha kawaida, ila kwako kwani macho yako yanaona mbali, najua hichi kitu kwako ni kidogo sana. Bwana mtaalamu, mimi nimekuja hapa, nilikuwa na mabinti zangu wawili, mmoja Asha, mmoja Aisha, mapacha yeye, ila mmoja alishaolewa, mmoja nilikuwa naishi naye mimi, lakini imepita kama miezi minne Aisha sijamuona tena.
Mapacha.
Mara mwisho nakumbuka aliniaga enda kuchota maji mtoni, kaenda kakaa muda mrefu sana, nikabidi na mimi nifuate kule. Kufuata kule niliona tu ndoo kama ndoo, sikujua kapotelea wapi. Sasa toka miezi minne mpaka leo hii hatujafanikiwa kumuona. Nikasema hapana, huyu ni binti yangu, ni damu yangu, ni binadamu, nimeumia. Nikasema hapana, lazima nije nikufuate mtaalamu, kwa sababu najua wewe ni mtaalamu, unaona mbali. Hivi tayari hata hapa nishaongea tu kidogo, ushajua huyo Aisha yuko wapi. Kwa hiyo ndio shida yangu mimi, nimpate tu Aisha
Hivi nina swali. Huyo Aisha na Asha na Aisha wana ugomvi wote?
hapa, kwa sababu ni mapacha wanapendana sana.
Na siku hiyo alipotea walikuwa wote au alikuwa
Aisha alienda kuchota maji mtoni, Asha alikuwa kwa mume wake. Asha anakaa na mume wake huko, Aisha ndio nilikuwa naishi naye mimi. Mimi ndio mjomba.
kijana? Kuna shida kubwa na kuna shida kubwa ambayo siwezi kuiongelea hapa, ila inabidi tutakwenda kwenda kwa matatizo.
Yaani kwa Asha au nyumbani kwangu mimi mjomba wao.
Ukifika sasa hapo yaani kulipokuwa na tatizo, ndio utapata mwafaka kwamba mwenye tatizo ni Asha au Aisha. Maana nimeona kitu kikubwa sana sana,
Ndio.
maana Ina nguvu kubwa ambayo inapata kuvutana, kuna mvutano mkubwa ambao unaendelea, yaani kwa mbele yako ni wewe ba anko na kwa nini uelewi
Nadhani mmeona. Sasa ameshapata kitu. Sasa hivi baada ya wiki ngapi, wiki mbili tatu hivi, baba ndo mimi hapa.
Hongera mwanangu.
Ndio hivyo.
Ah, kwa sababu umeshakuwa bosi sio?
Wewe unasemaje? Nimeshakuwa mbaba.
Oh, mwanangu kali hamna kali.
Kali. Kali wapi pepa duka hapa na nini?
Mjomba sasa hivi.
Na usha
Sasa hivi.
Mwanangu wewe.
Ah, kijama.
Salama salama.
Karibu karibu.
Salama.
Jamani, viti vyenyewe hakuna.
Mjomba. Sasa mjomba.
Karibu inawezekana
Naona uko na vijana wenzako.
Niko hapa tunasherehekea siku.
Huyu jamaa umemtoa wapi?
Vipi baba?
Ah, huyu bwana ni huko, unajua maskani huko na nini, huyo rafiki yangu kitambo yuko na huyu hapa Sadati.
Marafiki yani hizi
Naona mzee wa tia uzito, tia uzito, tia uzito, tia uzito, tia uzito.
Ah, anajaza huyo.
Ah, basi mzee baba.
Mtakuwa bana wewe.
Huyu jamaa mpiga jeshi gani?
Huyu hapa amepiga JKT huko Balshoro.
Au ndo kuruta sijui kuruta sijui.
Jeshi la Yanga kule mpakani mwa Sudani.
Ah, wewe mimi Simba bwana.
Ah, Simba.
Huyu inaonekana ni mwanajeshi wa vitani vitani.
Mbona umevaa jezi ya Yanga baba?
Vitani vitani sana.
Katokea Kongo huyu.
Ete.
Mwana mweusi.
Hebu tuendelee na mada baba.
Sasa mjomba, mimi hapa kilichonileta kitu kimoja. Kama nilivyokuambia mara mwisho nilipokuja hapa nikasema Aisha hajaonekana, lazima niende kwa mtaalamu. Mimi na wataalamu wangu, nimetoka kwa mtaalamu wangu hapa. Kwa kule tulipokuwa akashindwa kunielezea lengo lote. Ila akasema niwalete, nimlete kwanza hapa nyumbani. Hapa tutueleza tatizo lote. Kwa hiyo mtaalamu karibu.
Wa mjomba, ujije na kadi hata moja hapo.
Ah, kali hamna mjomba. Ila nimekuja tu na 100 100. Panapoondoka nitakuachia.
Mjomba, au sio?
Bangu ndio shida.
SM nayo.
SM hamna, ni simu.
Hapo mna mtoto wa kumtuma SM.
Mwanangu simu sasa wote mwanafunzi simu taki kutumia SM na SM kausha.
Tulia tulia.
Mganga. Mganga tuna mtaalamu karibu sana hapa ndio nyumbani kwa binti yangu na mume wake ndio. Karibu sana, shughulikia tatizo hili.
Wewe shemeji, hongera.
Asante.
Hongera kwa kuoa. Wewe. Wa huu unga. Mganga unachekesha. Watu wanapiga bakora hapa.
Nani mwanangu haya?
Wanakosa ushiriki.
Mimi sielewi.
Ungasema kama kisha.
Mtoto hujaacha tu. Tunacheza gololi mwanangu.
Mwanangu
Ah, jamani, hamjaleta tena shati.
Bwana.
Leo nimepatikana.
Tulia sasa. Sasa bwana, oya bwana. Mwanangu na sura ngumu.
Naomba nyamaza. Baba.
Ama leo umenipatia. Leo nimepatikana.
Mjomba. Unajua chanzo cha tatizo lako?
Aibu imenishika.
Hapana, ndio maana nikakuleta mtaalamu kama alivyoniambia, huwezi ukaniambia kule mpaka tufike nyumbani.
Kwa hiyo ndio stoki au? Ama kweli imenipatia leo.
Wewe mpumbavu, nyamaza wewe.
Lazima utoe kafara.
Mganga, mimi
Na kafara hiyo ni ya mdogo wako. Mdogo wako kipenzi unayempenda wa tumbo moja.
Leo umekamatwa.
Oa, tumshughulikie huyu nasema.
Haya ndiyo malipo ya waovu wote.
Feeling blue, feeling blue, feeling blue. My heart just can't be true. Oh, we can't be true. My heart says can't be true.
Can't be